Nahitaji uniambie ukweli. Ni nini kinaendelea kati yako wewe na mume wangu? Maana nimemuuliza Loni, ameshindwa kuniambia ukweli. Kwako naweza nikaupata, maana hata ukweli wangu nilikwambia.
Oh. Basi sawa, usijali kuhusu hilo, kwa sababu mi sina hiana yoyote. Nitakwambia ukweli. Jambo la kwanza kabisa, mi na Loni tuna mahusiano, na jambo la pili, Melda mwanangu babake ni Loni.
Unasemaje?
Hasira za nini? Hmm? Yaani hapa haki sawa kwa wote, yaani ngoma draw.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Oya Kafuka. Majuzi kati hapa Nairat ameletea bonge la demu. Kitoto cha 2000. Kitoto kinajua mambo. Mtoto anakata viuno. Oya mtoto zia konzi. Mtoto mauno feni. Ni balaa. Hatari.
Sikia, unizidi mimi. Mimi kaniunganisha kwa mdogo wake na mtamwa. Wa mwanangu, yule mtoto mwanangu anakata. Ah, mwanangu yule mtoto atengwe. Nilikuwa siamini mwanangu, unajua mdogo wake na mtamwa. Siwezi nikamwacha.
Hivi hiki nilichokisikia kwenye masikio yangu naota au ni kweli? Eti yaani mimi nahangaika namtafuta mdogo wangu saizi ana siku 4, mimi nahangaika mpaka miguu inaisha.
Sio mimi.
Ni nani hasa?
Na ni mshikaji yule.
Uko naye mnazungumza hapo eh? Oa, wewe unanichukuliaje mimi? Mdogo wangu yuko wapi?
Sio mimi.
Ni nani hasa?
Jamaa anaondoka huyu.
Ah, ananichukulia poa. Nikimkamata sasa naye nitamfanya mchumba. Mbavu.
Kwa nini umeweza kufanya yote haya? Kwa nini? Kwa nini umeweza kufanya yote haya? Umewezaje kunihukumu kwenye kosa ambalo wewe mwenyewe umelitenda? Nilikuuliza mara ngapi kuhusu wewe na Laika?
Subira, unajua hiki ulichokifanya, kilichotumika hapa ni heshima ya upendo pamoja na mapenzi. Bila hivyo leo ungenichukia Subira. Na mpaka dakika hii wewe umenipiga kibao, ila sielewi kosa langu. Niambie ni kwa nini umenipiga?
Unajua ulichokifanya? Unajua ulichokifanya?
Sijui, niambie.
Loni, ukweli wote nimeshaujua. Wewe na Laika mna mahusiano na yule mtoto ni wa kwako. Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini Loni?
Ina maana Subira, hicho ndio kilichofanya wewe unipige? Mbona mimi nilivyojua kwamba wewe umezaa na mwanaume mwingine, sikuchukua hatua ya kuja kukupiga au sikulia kama unavyolia wewe. Unafikiri sikuumia? Unafikiri sikuumia? Unafikiri nilifurahia kile kitu? Tena nimefurahi kwa kuwa umeujua ukweli. Mary ni mwanangu ndio, na mimi najua kila kitu kama penda na kuhudumia wewe. Unafikiri sijui? Vipi wewe leo unachukia mimi kumhudumia mwanangu? Au unachukia kujua kama mimi Mary ni mwanangu? Nisikilize Subira. Kama unatafuta gia ya mimi na wewe kuachana, ni bora tuachane.
Siku nyingine ukiniita ukaja kuniambia upuuzi kama huo, utanijua mimi ni nani. Shenzi mkubwa wewe.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule.
Wito wako unanipa matumaini ya kutaka kujua kama umefanikisha nilichokuagiza. Vipi? Ulifanikiwa kugundua anapoishi Mama Mary?
Hapana, sijafanikisha kujua anapoishi, ila nimefanikiwa kuonana naye.
Uligundua nini zaidi baada ya kuonana naye?
Nilichogundua ni kwamba ni bora uachane na Laika na uendelee na maisha yako.
Kwa nini niachane naye? Yule ni mke wangu, mama wa mwanangu. She's the mother of my daughter. Naachana naye kwa nini? Eh? Sasa nikiachana naye suna nitampoteza Mary. Na isitoshe, Laika nampenda zaidi ya kitu chochote kwenye huu ulimwengu.
Penda. Hata iko unachozani ni cha kwako, si cha kwako.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba yule mtoto si wako, ni mtoto wa Loni.
What? Tell me you are joking. Niambie unatania kwa hicho unachoniambia. So kweli.
Huo ndio ukweli. Na hiki kitu hajaniambia Laika peke yake, hata Loni amenihakikishia. Na kingine nilichogundua, Laika na Loni wana mahusiano. Hivyo cha kukushauri, wewe endelea kumhudumia mtoto wako, atakapokuwa umchukue, mimi nifanye maisha yangu.
Naenda ukifanyia uchunguzi hicho ulichoniambia. Nikigundua kama ni ukweli, jiandae kuhudhuria msiba wa Roni. Naondoka.
Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Umepajuaje hapo?
Mbona niuliza hivyo? Na ikiwa wewe ndio ulinipa maelekezo ya kufika hapa, nimefuata maelekezo yako.
Okay, karibu ndani.
Huko ndani kuna usalama?
Sasa kungekuwa hakuna usalama mimi ningekukaribisha.
Yes, kijana wangu, niambie.
Mr. Penda, kazi ulionipa nimeifanya. Nilimwona yule msichana akiwa dukani na nikamfuatilia, lakini alinipotea.
Unasemaje? Kakupoteaje? Ina maana upo makini. Kazi nyepesi vile unashindwa kuitekeleza. Utaweza kweli kazi kubwa ambayo nilikuwa natarajia kukupa? Haupo makini.
Mr. Penda, ni bahati mbaya.
Sasa fanya hivi. Nitafutie wauni hawa wawili ambao kazi ya kuwa wanaiweza. Ukishawapata kuna mchongo nitawapa, afu utashirikiana nao.
Sawa.
Mary, Mary mama, umemwona baba? Umemwona baba? Mary, kwa nini unapenda kumwacha mtoto akiwa peke yake?
Nimemwacha kwa sababu sikwenda mbali, nilienda tu hapo dukani mara moja.
Na kitu kingine, ni juzi tu uliachana na mume wako. Umewezaje kupata pesa kununua vitu vyote hivi? Naona kuna TV, kitanda kikubwa, godoro kubwa. Umepata wapi hiyo pesa?
Loni, hayo mambo mengine hayakuhusu. Na kingine sio kwamba hichi chumba ni cha kwangu. Mimi mwenyewe nimehifadhiwa tu na rafiki yangu hapa.
Sawa. Dhumuni la mimi kutaka kuonana na wewe, nilitaka kukuuliza kitu kimoja. Uliwezaje kutekeleza majukumu yangu pasipo mimi kukuruhusu?
Sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Umeenda kumwambia nini Subira? Laika, umekosea sana. Hukupaswa kwenda kumwambia Subira kitu chochote. Hata hilo swala la mtoto, mimi nilipaswa kwenda kumwambia. Kwa nini umekwenda kumwambia wewe?
Mimi nimemwambia kwa sababu alihitaji kujua. Kanifuata kuniuliza na mimi nikamwambia. Sikuona hata kuna ubaya.
Nini lengo lako?
Najua kabisa unalifahamu lengo langu. Nataka baba mtoto wangu ndio awe mume wangu. Maana mimi sitaki mwanangu awe na baba wengi.
Lakini huoni kama ni swala gumu hilo? Laika, mimi nimezaa na wewe sawa, lakini haiondoi mapenzi yangu kwa Subira. Bado nampenda sana Subira. Mimi nachokuomba ni kitu kimoja. Acha mimi nitekeleze majukumu yangu kama baba kwa Melda. Alafu kuhusu mahusiano, mimi bado nampenda Subira. Uone unapotoka kwenda kumwambia maneno mazito kama yale, kama unahitaji kunigombanisha kabisa mimi na yeye.
Eti nampenda Subira. Kama ulikuwa unampenda, kwa nini ulimwacha aondoke?
Nisikilize. Kuna sintofahamu ilikuwepo, nadhani unaelewa. Hivyo nisingependa nizunguke sana. Siku nyingine kabla hujafanya maamuzi, fikiria kwanza. Na ikiwezekana omba ushauri kwangu kabla hujafanya. Nakupenda kwa sababu ya mwanangu. Hivyo sitaki uniharibie sehemu zingine.
Kwa hiyo maana yako ni nini? Haunipendi au? Maana hauwezi ukampenda mwanangu ingalikuwa mimi haunipendi.
Uwe na siku njema.
Fata kiapo cha mila za zamani, unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Odi. Odi.
Wewe tena. Yaani siku ile ulikuwa unanifuatilia, lakini nimekukimbia. Leo tena umekuja hadi hapa nyumbani. Haya, umefanikiwa kujua ninapoishi. Una shida gani na mimi?
Sina shida na wewe. Shida yangu ilikuwa ni kupajua unapoishi. Nashukuru nimepajua.